Kwa sababu umeyakataa maarifa, Mungu amekukataa usiwe na uhai. Kwa sababu ukiwafundisha watu haya, anasema mimi hata kwanza leo angefundisha tu, angefundisha kukua kiroho ningebarikiwa sana. Unayakataa maarifa. Siku ukifa ukajikuta kwenye dari la nyumba ya mtu. Siku ukikata roho unagongwa na gari, po, unashangaa uko nyuma ya buti ya mwenye gari. Anakuuliza umeshaingia? Alafu unaona watu wanashangaa pale, jamani kagongwa jamani. Alafu unashangaa nini? Mbona mimi nimo kwenye buti? Unamwambia we baba nifungulie. Tulia. Gari liko pale imeachwa hazard. Ta, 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 ta. Wengine nje ambao wana macho wanaona amegongwa, mwenye gari anakuona uko ndani yake. Alafu anasema huyu baba kagonga, alafu ana wasiwasi. Anajua huna maarifa. Na Mungu anataka akupe maarifa, unakataa maarifa. Mwingine atakuja kama mfanyabiashara, anayetaka kufanya biashara na wewe. Mungu anasema wana njia moja tu ya kuja. Kuna njia wataitumia kuja kwako, moja tu. Kwa hiyo usipojua, usipokuwa na maarifa, ukawaza huyu mtu hatuelewanagi, leo analazimisha awe na ukaribu na mimi, wa nini? Unawaza huyu mtu ananichukiaga, nashangaa siku hizi ameanza tu ananisalimia, ananichekea, yani ananiambia ukiwa na shida uje, yale alishagaisha. Wewe.